Hajaipitisha wanachama. Hii katiba kama wanaipitisha wamepitisha wao kiuni, kwa sababu kisheria watakiwa walivyotusomea tuulizwe, jamani, je, kipengele hiki mmekikubali?
Yaani kupitisha naulizwa hii inapita ndio
Wanachama mmekubali, sisi tunaitikia ndio au hapana?
au hapana?
Lakini sasa wewe hapo unatusomea au mkutano umeisha, huyu anatuletea mambo ya kiuni.
Kapata
Bwana Mangungu sio kwamba hajiuzuru tu, ameshashindwa.
kuja.
Sehemu gani ya kipengele ambacho hamjaridhishwa nacho?
Sio hatujaridhishwa nacho, anatakiwa atuambie bwana, kipengele hiki hapa mmekikubali wanachama? Sema sisi tunakubali bwana, ndio.
Ndio.
Bwana, kipengele hiki hapa mmekikubali, ndio.
Mnahakikisha mna hajaulizwa
Sasa kuna vipengele vingine sasa havikubali.
Kwa hiyo vimesomwa tu vipengele,
Umeelewa?
vipengele vyote
Vipengele vyote vikubali.
kwa hiyo vimesomwa tu vipengele, hamjapewa nafasi ya kukubali.
ndio.
Hakuna hata kipengele mimi nilichokikubali. Ndio maana nasema katiba hii haijapita, hamna kilichobadilika. Ili kadi inabidi baki ile ile kwa sababu wanachama hatujaipitisha. Kwa hiyo tunaomba irudie tena tuipitishe.
Kuna kura za wazi zinafanyika mbele ya wanachama na kuna kura za siri.
Umeelewa?
Za wazi ni kuwauliza wanachama, mmekubali kipengele hichi? Ndio. Ndio maana yake ndio hiyo. Hajafanya Mangungu.
Kama mlisimama, kuna wakati mlisimamishwa, ilikuwa ni nini ile?
Nini?
Kuna kipindi mlisimamishwa, ilikuwa ni nini ile?
Kusimamisha nini?
Mlisimama yani.
Msimame.
Hakusimama kujinyosha tu.
Ilikuwa ni kunyosha.